Injili ya Wokovu TV tumefika tamati siku ya leo, na hapa ndivyo mambo yamezidi kutamatika katika viwanja hivi vya Mtongani, ikiwa ni siku ya mwisho ya mkutano huu wa nje ambao umefanyika hapa katika viwanja vya Mtongani. Mimi ni Besto Eliudi, nipo na mtumishi wa Mungu, mtumishi Aaron Yona Ulaya, ambaye ameongoza siku hizi tano za moto katika eneo hili la Mlandizi kwenye viwanja vya Mtongani. Mwalimu, Bwana Yesu asifiwe.
Amen. Bwana asifiwe.
Amina, hongera kwa kumaliza mkutano huu kwa kishindo.
Wow, ni Mungu tu. Mungu ametusaidia sana. Mungu ametusaidia sana. Tumekuwa na siku tano na leo ni siku ya tano, lakini pia ni siku ambayo kwa Mlandizi imekuwa na shamla shamla kwa sababu ni siku ya gulio, na Mungu ametupa neema kwa sababu tumehudumia watu wake na watu wa Mungu wamefunguka. Hiyo tu inaondoa kiu kwangu. Sasa kiu kimeisha, watu wa Mungu wamefunguka, lakini pia Mungu ataendelea kuwafungua hatua kwa hatua.
Kwa ujumla wake ulivyotazama mkutano huu, watu wa Mlandizi walivyopokea, unadhani watapata mabadiliko gani kwenye maisha yao?
Ya kwanza ni neno la uzima lililokwenda kwao. Unajua muujiza au maombi hayatangulii. Cha kwanza ni neno. Biblia inasema hulituma neno lake. Hayatumi maombi, analituma neno. Sawa eh? Na tumewafundisha watu neno la Mungu, lakini pia na maombi, na Mungu akawafungua. Lakini zaidi ya yote Mungu amenipa neema kupitia kipawa cha kuandika kitabu ambacho Mungu amenipa bure. Nimewaandalia kitabu hiki ambacho ni cha msingi wa wokovu kwa wote ambao wameokoka kwenye mkutano huu. Nimegawa kitabu hiki kama kitabu cha awali kumsaidia mtu anaposoma angalau anakuwa na ground fulani ya uelewa kwa habari ya wokovu. Na kitabu hiki nimegawa bure. Nimeprinti vitabu zaidi ya 300 na nimewapa bure wote waliookolewa, na wote wamechukua wanaondoka navyo.
Kwa ujumla wake mkutano wote unazungumziaje kwa siku hizi tano, yale ambayo ume experience na pengine changamoto ambazo unadhani kwa watu wa Mlandizi walizokuwa nazo zitaweza kutatulika?
Kwa mkutano wote kuuzungumzia, kwanza it is something cumbersome kuuzungumzia mkutano wote at large, kwa sababu mkutano una vipande vipande. Kuna siku ya kwanza, siku ya pili, siku ya tatu, ya nne na leo ni ya tano. Kwa hiyo kila siku ina matukio yake. Ndio maana katika kila siku mwishoni mwa mkutano huwa anatoa ripoti ya siku. Hata mkutano huu siku ya tano nitatoa ripoti ya siku. Baadaye tutakapokaa na timu, tutakapofanya analysis ya idadi ya watu waliookoka, watu waliohudhuria, kwa nini wamehudhuria wengi na wameokoka wachache, tuangalie sababu ni nini, tuangalie tumekwama wapi, vyombo vilikuwaje, eneo lilikuwaje, je, maono aliyotupa Mungu tumefanikiwa kwa kiwango gani? Lazima tuwe na measurement, tuwe na kipimo, ile assessment kwamba huduma aliyotupa Mungu sio huduma ya makanisa wala madhehebu, ni huduma ya kuwafuata wote walio Waislamu, walio Wakatoliki, walio wa Moravian, walio wa Lutheran, walio wa Pentecoste, walio wasio na dini, wenye dini, wavuta bangi, wavuta sigara, kila mmoja ni kumfuata kwa ajili ya neno la uzima. Kwa hiyo tutakaa na kuangalia, siwezi kusema mkutano wote at large. Ndio maana kila siku kuna ripoti yake. Yes.
Naam, mkutano huu uliambatana na charity na sasa tumemaliza mkutano. Pengine kuhusiana na charity, ratiba ipoje na utaratibu upoje? Watu ambao walitoa vitu pengine wanatamani kupata feedback, lakini pia wale ambao waliahidi wanatamani kutimiza na kujua ratiba nzima ya kwenda kufanya charity.
Oh, sawa. Asante kwa swali la charity. Kuhusiana na charity, ni kweli tuliratibu pamoja na mkutano huu. Mungu amenipa huduma ya kuhubiri neno la uzima, na kuhubiri kwa maneno na nahubiri kwa matendo. Kwa hiyo unavyoambia watu Yesu anawapenda, onyesha wewe kwanza. Yesu alikupendaje wewe, ndio sisi tumwamini kwamba Yesu anapenda. Kwa hiyo mimi nawahubiri watu kwamba Yesu anawapenda, okoka, lakini pia anakwenda kuwagusa wahitaji kwa kutumia taasisi yetu ya Nishike Mkono Foundation. Kwa hiyo Mungu ametupa neema hiyo, na ratiba ya charity tutakwenda katika kituo cha Vijaliwa Vingi, kiko hapa hapa Mlandizi, eneo linaitwa Msongola, tarehe 26 Jumamosi ijayo mwezi huu wa 10 2024. Kwa hiyo kwa mtu yeyote ambaye ataguswa kwa ajili ya sadaka yake, namba za simu nadhani tutaweka hapo, tutawatangazia namba za simu, lakini atakayeguswa kwa sadaka ya charity anaweza akaachilia sadaka yake. Lakini kama kuna mtu yuko Dar es Salaam, kuna mtu yuko Mlandizi na anajisikia ndani ya moyo wake kutoa sadaka ya nafaka, kwa maana ya vyakula, mchele, unga, mafuta ya kula, sabuni au vitu vya domestic, matumizi ya nyumbani, anaruhusiwa kuwasiliana na sisi kwa namba ya simu ambayo tutaiweka, atupigie, tutavifuata, tutavikusanya na tutavipeleka pamoja tarehe 26 Jumamosi kesho kutwa. Neema na amani iwe nanyi watu wataua na wachaji wa Mungu.
Mwalimu, asante sana.
Asante sana.
Naam, mtazamaji, ndivyo tumemaliza hapa na Mwalimu Aaron Yona Ulaya. Mimi ni Mesto Eliudi kwa niaba ya timu nzima.
Ya Injili ya Wokovu TV ni kuambia asante wewe kwa kutufuatilia kutoka hapa Mlandizi kwa siku zote tano, na hivi leo tumehitimisha. Kituo kinachofuata utatangaziwa, lakini kama ilivyo kawaida, Injili ya Wokovu TV kupitia mkutano huu tuliambatanisha na Charity utafanyika tarehe 26 kwa maelezo ya Mwalimu Aaron Yona Ulaya. Hivyo wewe ambaye uliahidi au unatamani kuungana nasi kupitia charity hii kuona wagonjwa na wahitaji wote ambao wapo katika kituo cha Vijana Vingi Society, ungana na Injili ya Wokovu TV ili uweze kuwa sehemu ya watu wote ambao wameshika mkono watu wenye uhitaji. Nikutakie wakati mwema, endelea kufuatilia vipindi vyote vinavyofuata pale studio Mbezi jijini Dar es Salaam. Na rasmi Mlandizi tunamalizana nayo, ndivyo tunaaga. Bye bye, bye bye, bye bye. Asante sana kwa kushiriki.